Kanisa la AIC Likoni, na wasalimia nyote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ujumbe wa leo unatoka katika kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 14, ambaye anatuambia ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mstari wa 14 unatuambia mlango huu ni mwembamba na njia imesonga sana, na njia iliyosonga ndiyo njia iendayo uzimani, nao waingiao ni watu walio wachache mno, kwa sababu wanapenda kwenda katika njia iliyopanda na njia inaonekana na kila mtu. Hawataki kuenenda katika njia hii ambao ni njia iliyo nyembamba. Njia iendayo uzimani tunaiona katika Yohana 10 mstari wa 7 na wa 9. Inaitwa nyembamba. Hii haimaanishi ni vigumu kuwa Mkristo ama kutembea na Yesu, lakini kuna njia moja tu, njia ya uzima wa milele, na njia hii ni njia ya Mungu, na ni wachache waendao njia hiyo ambao ni ya Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia hii ya mbinguni. Kwa hivyo tunastahili kufuata njia hii ya Yesu ambayo tunaiona ikiwa ni njia iliyo nyembamba, lakini ni njia iendayo uzimani. Katika njia panda ile inaanza kuzimu, sababu yeye pekee alikufa kwa dhambi zetu pale msalabani, akatufanya kuwa haki mbele zake Mwenyezi Mungu, na ikatufanya kuishi kwa njia yake, sio kwa kupata umashuhuri hapa duniani, lakini tuwe tumetakasika katika njia ya Yesu. Lakini haki na kweli utaingia katika ufalme wa mbinguni ukitembea na Yesu kwa kufuata njia nyembamba. Shukuru Mungu, njia hii ni moja, na njia hii ikiwa moja, njia hii ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, na hapana njia nyingine hapa chini ya jua wala mbinguni ambao ndio itakaoweza kupeleka sisi kwake Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo ndiyo kiongozi wa safari yetu ya kwenda mbinguni, na atatuongoza kupitia katika njia hii ambayo tunafundishwa hapa katika neno la Mungu ya kwamba ni njia iliyo nyembamba, na hii ndiyo iendayo uzimani. Kwa hivyo muamini ni Yesu na tumfuate Yesu. Tubarikiwe na neno hilo. Mungu Baba, wewe ni mkuu katika mataifa yote ya ulimwengu. Baba, ulimleta mwana wa Yesu Kristo hapa chini ya jua ukiwa na mpango ya kwamba sisi tukaweze kumwamini na tuokoke ili tutoke dhambini, na tukiwa wafuasi wake. Anatuambia kwamba kama kwa baba yake hakungelikuwa na makao, angalituambia Baba wa mbingu, na makao yale yataingia walio wateule wake, na wateule wake ni wale watakaofuata njia hii iliyo nyembamba iendayo uzimani, naye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba hayo nikiamini katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Barikiweni sana. Namba yangu ya simu ni 0722886963. Ukitaka kuniona, ukinipigia kwa hiyo namba, utaweza kuniona na tutazungumzana pamoja nawe. Na pia namba yetu tunaotumia kwa sadaka zetu, kurushia sadaka, ni ya Harrison Ngui 0720 278114. Okay, huyo ndio mweka hazina wetu wa kanisa letu.
Nyaile.